Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Bana, karibu sana kwenye Shituka. Hapa huwa tunakutana, tunapeana mambo mengi sana tusiyoyajua, mengine tunayajua, lakini tunaendelea kuyajua zaidi kutokana na vitu vingi sana ambavyo kama viko chini ya dunia hivi au tunaishi navyo ila hatuna utambuzi wa moja kwa moja. Na Louis Musa huwa yupo hapa kwa ajili yako kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo tunatakiwa kuvifahamu, tunatakiwa kuvijua, basi tunavijua tena kwa wakati ambao ni sahihi zaidi. Hapa ndani ya Shituka huwa tuna story nyingi sana. Kama leo ndo mara yako ya kwanza, nikwambie tu hii ni sehemu yetu sisi ambao tunapenda kujua vitu vingi vinavyoendelea duniani. Leo nitakuwa na story au na taarifa ya kukupa kuhusiana na watu wanaotumia mkono wa kushoto. Ni watu maarufu sana duniani. Unamjua Barack Obama? Je, Justin Bieber? Lakini unamfahamu mtu mmoja wanamuita Brad Pitt? Kwa watu wa movie wananielewa. Je, kwa wewe unayependa mpira unamjua Lionel Messi? Baadhi tu ya watu wachache ambao wanatumia mkono wa kushoto na wanatumia mguu wa kushoto pia, au wanatumia maungo yao ya kushoto kwa asilimia kubwa. Mikono yote waga inafanya kazi, viungo vyote waga vinafanya kazi, lakini kuna kile pendwa kabisa, yani ambacho kinafanya kazi nyingi sana au kinafanya kazi kubwa sana kiuhalisia. Zaidi ya watu milioni 836,000 dunia nzima wanatumia mkono wa kushoto, ambapo ni sawa na ni asilimia 8 hadi 15 ya watu wote duniani. Kumbuka hadi hivi sasa watu bilioni 7 wapo dunia nzima. Wanaotumia mkono wa kushoto wengi wao ni wanaume. Hii tafiti haijathibitishwa kugundulika ni kwa nini hadi hivi sasa, lakini katika tafiti zilizofanyika hakuna iliyokuja na jibu la moja kwa moja ni kwa nini watu wengi wanaotumia mkono wa kushoto ni wanaume, lakini baadhi ya wataalamu walisema kuwa sehemu kubwa ya akili inatawala upande wa kulia na inaaminika mwanaume ana akili zaidi kuliko mwanamume. Kila inapofika tarehe 13 mwezi wa 8 kila mwaka ni siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani, ambapo siku hiyo inatumika kuielimisha jamii juu ya matumizi ya mkono wa kushoto na kutoa yale mawazo mabaya juu yanayotumia mkono wa kushoto. Hapa Tanzania huwa wanawaita watu wanaotumia mkono wa kushoto kama mkono wa shetani au mkono wa mavi, lugha ambazo zimekuwa zinawakera sana watumiaji wa mikono hii, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine huwa vinawaathiri watu wanaotumia mikono hii hapa ya kushoto. Lakini pia kuna club ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani, Left Handers Club ni miongoni mwa club kubwa na maarufu sana duniani. Wanaotumia mkono wa kushoto huwa wanapenda sana pombe kwa asilimia kubwa duniani, lakini si wote, kwa sababu unajua na wewe naye kuna wale ndugu zako, jamaa zako wawili watatu ambao unawafahamu, lakini asilimia kubwa nchi ya Ufilipino ni miongoni mwa nchi ambayo watu wake wengi sana wanatumia mkono wa kushoto kwa wanawake pamoja na wanaume, na inasemekana asilimia yao kubwa sana wanapenda kutumia vileo ama pombe kali, wanapenda sana na ni sehemu ya maisha yao huko Ufilipino. Lakini pia wanaotumia mkono wa kushoto huwa na akili sana kuliko wanaotumia mkono wa kulia. Huwa ni wagumu sana kujifunza lugha. Hapa sikatai, na ndugu yangu wanamuita Damka Steven. Yeye bana, kwenye jambo la lugha gumu ni mkubwa sana, lakini ni mwenye akili zake nyingi sana kichwani kwake. Kwa hiyo sikatai, najua na wewe naye una shuhuda juu ya hili jambo. Lakini wana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja, wanasema multitasking, na pia wana uwezo wa kukumbuka sana. IQ zao huwa makini sana. Wanaishi maisha mafupi zaidi ya wanaotumia mkono wa kulia, lakini wanaotumia mkono wa kulia wanaishi miaka 9 zaidi ya wanaotumia mkono wa kushoto. Hizi ni tafiti tu, lakini wana uwezo wa kupona ugonjwa wa kupooza almaarufu kama stroke haraka zaidi ya wale wanaotumia mkono wa kulia. Ni wazuri zaidi kwenye masuala ya michezo. Kwa mfano, asilimia 40 ya wachezaji bora kabisa duniani wa mchezo wa tennis wanatumia mkono wa kushoto, lakini watu wanaotumia mkono wa kushoto ni wabunifu zaidi ya watu wanaotumia mkono wa kulia. Lakini kama ulikuwa hujui, kucha za mkono wa kushoto hukua zaidi ya kucha za mkono wa kulia. Umeona? So ni miongoni mwa vitu ambavyo vina utofauti pia, kwa sababu hutumia mkono wa kushoto alafu Zao hukua kwa kasi sana. Watu wanaotumia mkono wa kulia kucha zao waga hazikui kwa haraka. Bado tafiti hazijasema ni kwa nini na kuthibitisha hili moja kwa moja. Wapo watu wengi sana duniani ambao mimi ninawajua na wewe unawajua, ambao mimi siwafahamu na wewe pia wafahamu, lakini kuna baadhi tu ambao ni watu maarufu ambao wanatumia mkono wa kushoto. Tukizungumza tasnia ya filamu duniani kote, lazima tutamtaja mtu mmoja maarufu sana anaitwa Amitabh Bachchan. Tukizungumzia wachekeshaji ya, lazima tutamsema Charlie Chaplin, lakini tukizungumzia maactress maarufu sana, waigizaji wa kike maarufu sana duniani, Angelina Jolie, Brad Pitt, Rambo, Celine Dion ni miongoni mwa watu wachache ambao wanatumia mkono wa kushoto. Aristotle miongoni pia mwa watu ambao wanatumia mkono wa kushoto. Albert Einstein, Napoleon ni miongoni mwa watu pia ambao wanatumia mkono wa kushoto, lakini Julius Caesar pia naye anatumia mkono wa kushoto, lakini pia watu kama kina Maradona, watu kama kina Barack Obama, watu kama kina Bill Clinton, watu kama kina Bill Clinton, pia watu kama kina Justin Bieber ni miongoni mwa watu wachache tu ambao wanatumia mkono wa kushoto na ni watu maarufu wengi sana wapo tunawafahamu, lakini muda unazungumza. Time is making ability. Zamani tulisema time is makanga ability. Mpaka wakati mwingine, naitwa Louis Musa, Instagram na Facebook ni Louis Musa. Nikuache kwa sasa hadi wakati mwingine.